Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Ni wakati mwingine mzuri tena tunakutana katika kutafuta na kuweza kukuhabarisha taarifa zote kemkem za kimichezo zinazogonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Wakati ni huu mzuri kabisa wa kuweza kupata kile ambacho ulichokuwa ukiweza kukitamani kukiweza kukipata. Yani nazungumzia taarifa juu ya wachezaji, kikosi na taarifa zote kemkem. Hapa ndio mahala pake. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kuweza kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale zinapokuwa zikiweza kuhitajika. Basi bila shaka unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu popote pale. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini, neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo zinakuwa zikiweza kutokea. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Fanya hivyo sasa hivi bana. Pia maoni yako ni muhimu, niachia hapo katika upande wa comment. Tunasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko sehemu nyingine niandikia unasikiliza kutoka sehemu gani, nami nitapitia maoni yako kama inavyo zungumzwa kwa sasa. Bana, nimepita hapa nimekutana na taarifa, mtu anasema kwamba ndoa ya Simba na mchezaji Clatous Chama imevunjika. Sasa kulikuwepo na ndoa ama ndio anazungumzia masuala ya kimkataba ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya hapa nazungumzia hawa si wengine bali ni klabu ya Yanga, ikiweza kuzungumzwa kwamba wameweza kuingia kwenye zile njia rasmi kabisa bila kupepesa macho. Anakuambia kwamba wanamuhitaji Chama kwa hudi na uvumba, mara tu baada ya kauli iliyotolewa kwamba na mwekezaji ama rais wa heshima anasema kwamba kwa sasa tunataka kujenga kikosi kipana, hakuna haja ya kumbembeleza mtu. Kama kakataa mwacheni akapige pesa na kwingine. Maisha ya mchezaji ni kama maisha ya mchezaji kwani ni maisha ya mchezaji ni kambi popote, alisema rais wa heshima Mo Dewji akiweza kulizungumzia sakata la Chama na mkataba wake mpya ambao inadaiwa kwamba pengine imekuwa ni ngumu kabisa kumshawishi mchezaji huyo kumpa mkataba mwingine aendelee kusalia ndani ya kikosi cha mabingwa hao. Inaelezwa kwamba je, ni yeye au sio yeye? Unaona, jambo la uhakika ni kuwa kuna bango la usajili linaandaliwa na litakaa karibu kabisa yalipo makao makuu ya klabu moja maarufu pale Kariakoo. Hii ni ahadi iliyotolewa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, na kila mara msemaji wa Yanga Ally Kamwe ameiweka msisitizo kabisa. Tetesi nyingi zimeelekezwa kwa kiungo wa Simba Clatous Chama, lakini je, ni yeye? Majibu ya maswali hili yatatamatika baada ya Juni 29. Katika misimu ya hivi karibuni Chama amekuwa akihusishwa kusajiliwa na Yanga, lakini mwisho aliendelea kuwatumikia waajiri wake Simba Sport Club. Wapo wanaoamini kuwa mbinu ambayo Yanga wamekuwa wakiitumia kuwapigisha shoti watani zao kila dirisha la usajili linapofika. Ilifanyika hivyo kwa Kibu Denis ambaye baada ya mkataba wake kuisha zikavuma tetesi kuwa Yanga wako mbioni kumsajili, jambo lililopelekea Simba wakamuongezea dau ili kumshawishi asaini mkataba mpya. Baadaye msemaji wa Yanga Ally Kamwe akakanusha kuwa Kibu hakuwa mchezaji aliyelengwa kuwekwa kwenye bango. Mchezaji huyo hayupo na atafahamika muda utakapofika. Mara kadhaa Engineer Hersi ameweka wazi kuwa Chama ni mmoja wa wachezaji bora aliyowahi kuwashuhudia katika ligi ya Tanzania bara, na iwapo atapata nafasi ya kumsajili hata sita kufanya hivyo. Je, ni wakati sahihi wa Chama kujiunga na Yanga kama ambavyo inavyoeleza taarifa kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachosubiriwa juu ya hilo Sakata. Huku Prince Dube amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Yanga hadi 2026. Tayari mkataba wa klabu ya Azam FC imempokea pesa kutoka kwa mshambuliaji huyo raia wa Zimbabwe ambazo alipaswa kurejesha. Dube atapewa release letter na Azam FC muda wowote kuanzia leo, ambapo inaelezwa sasa ameweza kufanikisha hivyo. Aliyetajwa kwenda kwenye kuwekwa kwenye bango amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba. Inaelezwa moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwekwa kwenye bango na klabu ya Yanga, inaelezwa kabisa kwamba mchezaji huyo amegoma kusaini mkataba ndani ya klabu ya Simba. Mwamba wa Lusaka amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba. Viongozi wa Simba bado wanaendelea kumshawishi Chama waone uwezekano wa kuendelea kusalia naye ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa pia, inaelezwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameliorozesha jina la Dennis Nkane kwenye wale wachezaji ambao hawapo kwenye mpango wa kupeleka ama kuwa nao kwenye msimu wa 2024-2025. Yaani Dennis Nkane ni mmoja wa vijana ambao walikuwa wanaangaziwa kwa jicho la tatu kutokana na kile alichonacho mguuni, mpaka watu wakafikia mbali wakasema huenda ni mrithi wa Mlisho Halfan Ngasa. Mpaka sasa ikafika time Ngasa akampa kijana baraka zote, lakini benchi linazidi kumtafuna. Ukiweza kushuhudia mpaka sasa, akiweza kushuhudia kwamba mambo yanakuwa si mambo chini ya kocha Miguel Gamondi. Komei Abubakar kutoka hapa anazungumzia golikipa huyu Mtanzania aliyekuwa golikipa wa EF Komei Abubakar ni rasmi amejiunga na mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya Jonas Amosi kuikataa ofa ya klabu ya Yanga. Viongozi wa Yanga fasta wakaachana na Yona wakaenda kufanya mazungumzo na Komei. Sio haba, ukiangalia performance yake toka yupo Geita Gold ni golikipa mzuri, sina mashaka naye ataenda kushirikiana vyema na kaka yake Djigui Diarra na mdogo wake Abu Twalibu Msheri. Kumbuka ya kwamba Komei anachukua nafasi ya, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Metacha Mnata ambao ameweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Yanga. Hivyo basi wameona kwamba waje kumchukua Komei aweze kuchukua nafasi hiyo ambayo aliyokuwa ameweza kuiacha. Hapo nazungumzia Metacha Mnata. Lakini ukipitia habari nyingine nasema kwamba Augustine Okrah, inaelezwa kwamba Augustine Okrah hatakuwa sehemu pia ya kikosi cha Yanga msimu wa 2024-25. Kocha wa Yanga mfumo wake uhitaji wachezaji wa kufungua turbo kama vile kina Okrah, Kisinda na wengine ambao umewafahamu kwamba ni wachezaji wenye mbio. Okrah anasema kwamba pengine hatoweza kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Yanga wametangaza pia kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuvunja mkataba na Augustine Okrah. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona yapi ambayo yatakaendelea kujiri kwenye.